Kama ilivyosikika asubuhi, waheshimiwa wabunge wakiwa wanaelekea kwenye ziara yao ya kikazi ya kibunge kule Mombasa, wamepata hiyo ajali hapo Kongwa, na nimekuja kuangalia kwenye hospitali yetu ya kanda hapa Benjamin Mkapa, na hospitali ya Benjamin Mkapa imepokea majeruhi 22, wa kiume wakiwa 9 na wanawake wakiwa 13. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wote wako hai na wanaendelea vizuri, lakini vile vile tunawashukuru sana sana hospitali yetu ya kanda Benjamin Mkapa, lakini hospitali ya Uhuru na kituo chetu cha afya pale Kongwa kwa kazi nzuri waliofanya ya kuwastabilize, na huduma hapa zinaendelea. Kikubwa tunachoweza kusema ni kwamba wanaendelea vizuri, lakini huduma za kiuchunguzi hasa zinaendelea kufanyika kwa sasa. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya 6, kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye sekta ya afya, hospitali hii ya kanda ya Benjamin Mkapa ni kati ya hospitali ambazo zimefanyiwa uwekezaji wa kibingwa na kibobezi. Kwa hiyo tuna mashine za uchunguzi za kutosha, maabara ambazo zina vitendea kazi ambavyo ni vya teknolojia ya hali ya juu, na imekuwa ni msaada mkubwa sana, sio tu kwa hawa majeruhi waliokuja leo, lakini vile vile kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo niko na mkurugenzi wa hospitali, tumeendelea tu kuagiza waendelee kuwasimamia vizuri, lakini kuwasimamia vizuri pia na wagonjwa wengine wote walioko hapa, na tumewatembelea pia wagonjwa wengine pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunachoomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa ahueni, na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo yako hapa, aina ya madaktari tulionao wenye ubingwa na ubobezi, lakini wauguzi ambao pia tumekwisha kusomesha wengi na wao wana uwezo wa kutosha, watu wetu wa maabara na kila mmoja kwenye hospitali hii, basi watatusaidia kufanya hiyo kazi vizuri na hatimaye shughuli zitaweza kuendelea. Na